Nitakukamata eh?
Unaniumiza basi.
Na humbika nini? Usiniletee hizo pigo. Nataka 2000 yangu inaniuma kinoma, nipa mwanangu ishachanganyikiwa, nataka 2000 yangu. Kwa hiyo wewe, yani mimi nagombana na rafiki yako hapo umekaa unaniangalia.
Hebu mpenzi wangu subiri kwanza. Hebu tuliza munkali. Sawa. Hata kama ungekuwa ni wewe, yule pale ni rafiki yangu. Sawa? Na wewe ni mpenzi wangu. Yaani nilichokifanya mimi niko sawa 100%. Sijataka kuonyesha upande wowote kwa sababu wewe mpenzi wangu nakupenda na yeye ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Ndio maana nikaamua kubaki katikati. Sasa kosa langu mimi hapo liko wapi? Eh? Au umezoea tu kunilaumu kila siku Irene?
Kwa hiyo kama rafiki yako wewe huwezi kuingilia ugomvi. Yaani wewe nishakujua. Wewe mnafiki sana wewe. Ukiwa na shida zako huko hoja zimekubali umekuja. Oh, nataka mapenzi bebi wangu. Lakini kwenye mambo kama haya mimi nakutafutia ugali wangu hata unisaidii.
Mimi nimekuambia hili kwa nia njema tu Irene. Yaani sio kutaka hapa tuanze kupiga na makelele, tuanze kugombana. Hapana. Basi kaa hapo tuyazungumze yaishi baby.
Ati ndio tukaa hapa tuzungumze. Mimi sina huo muda mchafu na hivi vitu vya rafiki yako nachukua.
Irene. Fanya hivyo basi.
Usichanganye.
Yaani wanawake wa mjini bwana. Yaani kama wanawake wenyewe wako hivi, wote wako hivi. Ah, haki ya Mungu hatuwezi kuwa wa mjini. Yaani mwanamke anagubwa anagubwa. Hapana. Bora kutembea na hawa wala mihogo.
Ehe, ndugu yangu, hebu nipe kwanza taarifa kuhusu ile dawa kwa jinsi ulivyoitumia.
Wewe unataka taarifa gani?
Taarifa mzuri bwana, dawa nimeitumia kweli, imefanya kazi kweli.
Sikia Bigi nikwambie. Wewe usinifanye mimi mtoto. Na tena wewe usinifanye mimi mjinga. Wewe unauliza maswali gani kuhusiana na ile dawa? Hali ya kuwa unajua kabisa umenipa kitu sio.
Ndugu yangu, nawezaje kukupa dawa ambayo sio? Ile dawa mimi naiamini sana, 100%. Ile dawa iko vizuri. Sasa leo hii unakuja kuniambia dawa iko vizuri kweli? Mkude, unajua tuko barabarani, sawa? Na kama unajua tuko barabarani, usitaki kuanzisha kuleta watu hapa, sawa? Ndugu yangu, mimi nawezaje kukupa dawa feki wewe? Wewe mimi ni familia. Na kama utasema ile dawa ni feki, itakuwa basi kuna vitu kidogo nimechanganya, lakini naamini kabisa ile dawa ni yenyewe.
Oya Bigi, nitakutoa upepo sasa hivi. Usione minyama yako wewe ukadhani mimi nakushindwa na kuweza ujue.
Sasa kaka, samani huko kote tunafika mbali sana. Kwa hiyo yani unataka kunitoa upepo kisa 1000? Basi kama unikurudishia 1000 yako.
Sikia Bigi nikwambie. Yale mazingira kama ulivyonipa siku ile. Lakini mwisho wa siku nimeenda nayo geto, alafu mchumba hajatokea kabisa unajua. Mwisho wa siku kaniletea shida pale mwanangu.
Ah, ndugu yangu bwana, unajua ulishanitoa kwenye mifumo. Yaani ndugu yangu ulishanitoa kwenye mifumo. Yaani roho yangu ilikuwa inanipiga sana. Yaani nikasema kwamba huyu jamaa atanifanya kitu gani hapa? Sawa. Sasa kama ni shida ni hiyo, wewe ndio mwenye makosa. Sawa. Wenzako wanatumia dawa wakati mwanamke yuko ndani. Huwezi kutumia dawa mwanamke yuko pembeni. Madhara yake ndio hayo sasa. Sio makosa yangu ndugu yangu.
Sasa Bigi, kwa nini haya yote kunielekeza? Sikia nikwambie bwana. Wazungu wanasema shake before use. Wewe umeuse kabla ya kushake, sasa ndo nini?
Ndugu yangu, tunakosana Kiswahili kama hiko. Nishakwambia kila siku Kiingereza mimi siwezi. Shake biwazi mimi ndo maana yake nini sasa? Sielewi maana yake. Unaweza kuniambia shike biwazi maana yake nini?
Ah, Bigi sikia nikwambie. Tatizo wewe kidumu na mfagio, ungekuwa ushanielewa. Maana yake ungeniambia matumizi kabla ya kutumia. Sasa wewe mwisho wa siku nimetumia afu ndo unanipa matumizi.
Sasa ndo natakiwa uongee Kiswahili sasa. Alafu tabia kuniambia mimi kidumu na mfagio sikaji.
Ah, sikia ndugu yangu nikwambie. Simaanishi hivyo. Ila wewe ulitakiwa kuniambia matumizi kabla mimi kutumia.
Mwisho wa siku hujanipa matumizi. Nimeenda kule nimefanya vitu vyangu, nimepata tabu unajua pale. Mwisho wa siku nikasielewi sasa nafanyeje. Lakini we bwana wewe.
Nakushauri jambo.
Sasa hapo unanishauri nini? Na kati tayari mimi mzio nishaumbuka. Nimeshakuwa gobwa gobwa tena mangundende. Vipi sasa hapo?
Uko tayari kushauri?
We nipe ushauri.
Sasa kwa kuwa ile dawa ushaitumia tayari na ishakuletea madhara kama hayo, fanya kitu kimoja. Kuanzia sasa anza kutumia nazi, korosho, karanga, miogo na vitu vingine vingine. Hali yako itarudi kama kawaida.
Sasa kama karanga natumia kila siku, nakula viazi mviringo, viazi vitamu, sijui mango mango yale mango piko, sijui yote natumia. Lakini mwisho wa siku hali inakuwa kama ile ile.
Sawa, lakini pia mwenyewe ni una matatizo. Mwenzako Yuzo anaitumia vizuri. Shida yako wewe hauna akili. Yuzo ana akili, dawa yake anaitumia vizuri, hana shida yoyote. Ndio maana kila siku anakuja kuifuata, anapewa mavulana, anapewa sijui nini nini. Wewe una akili.
Sikia nikwambie. Yuzo wewe mwenyewe mangundende gobwa gobwa kama mimi. Yuzo yule. Yule pale kitambo mpapilo yule pale.
Bado ananichanganya sana. Kati yako wewe na Yuzo, nani mangulele? Nani ngomba ngomba? Nani kitambi mpapilo? Ndugu yangu, wewe ndio kitambi mpapilo. Yuzo mwenzako anajitambua. Sikiza kitu kimoja. Unanicheleweshea muda. Tutaongea wakati ujao. Tulia.
Eileen, nimekuita hapa na maongezi na wewe.
Haya, nakusikiliza. Maongezi yanahusu nini?
Yaani naomba uniweke tu wazi kiukweli, kwa sababu sielewi. Mara ya kwanza umenisemea kimafumbo, mara ya pili umenisemea kimafumbo, alafu nakaa na mawazo, sielewi na maana gani. Hebu niambie kitu gani ambacho nakifahamu kuhusu mimi?
Hamna chochote. Mimi nilikuwa nakupa challenge kufanya ubongo wako wewe ukae sawa, maana nilikuwa nakuona unakaa kama kuku wa kufugwa mle ndani, upo upo tu kama bogas, yaani nakuona mpweke mwenyewe.
Unaniambia masuala ya challenge. Challenge ndio nini kwani?
Challenge maana yake chemsha bongo. Nilikuwa nataka niuchemshe ubongo wako angalau na wewe uwe unafikiria fikiria. So unaona hivyo unavyokaa unafikiria, angalau sasa mimi najisikia kumbe hata huyu mtu ana kichwa cha kufikiria, so unakaa kaa kizembe tu hapo.
Kwa hiyo mimi nimekaa kama kuku wa bandani, yani kiufupi nafugwa nyumbani.
Sasa wewe Clever, hapo unachokasirika nini? Wewe hujafungiwa pale, shemeji hakuweki ndani pale, unakula kwake, unavaa kwake, kila kitu kwake. Ndio maana mimi nikaona niwe nakupa challenge kakaangu, angalau hata ubongo wako ufanye kazi. Yani niko naona umekaa kama bwegebwege tu.
Sasa wewe shemeji yako sawa, mimi yule kaka yangu hata kama nalishwa nafanyaje nyumbani eh? Na kingine wewe mwenyewe unaniona naenda kufanya kazi, tunaenda kukata mkaa eh? Tunauza kuku, tunafanya kazi kibao sana eh? Tunapata pesa ya kula. Na kingine hivi, mara ngapi utanifumbulia mafumbo ambayo unanifumbia kila siku? Nakuomba niambie kila kitu. Kama kuna jambo umesikia huko mtaani, kuna jambo umeliona, umelisikia hata nyumbani, dada yako akakuhadisia labda, niambie basi mimi nijirekebishe, mwisho akanikuta mabaya.
Hamna chochote ninachokuficha na hamna chochote ninachokijua kuhusu wewe. Mimi nilikuwa tu nakupa chemsha bongo basi, ila kama umenifikiria vibaya, sina maana mbaya na wewe.
Eh.
Wewe vipi? Mbona hauna viatu?
Hebu kwanza tuingie ndani basi mke wangu.
Tuingie ndani vipi? Mbona unavujwa na jasho hivyo? Mpigana na mtu au kuna msiba ulipotoka?
Tuingie ndani, kwani kuna kitu ambacho hakizungumziki mke wangu? Basi kwa muelewa, naomba basi tuingie ndani.
Tuingie Ni vipi? Wewe ongea hapa hapa. Umepatwa na nini kwani?
Basi nielewe basi, hem tuingie basi ndani.
Haya sawa, twende.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida. Mwenzio shanga yangu imekatika, nilikuwa nataka uende ukanisaidie kuifunga funga.
Shemeji, nishikilie, jiheshimu, sijui umenielewa.
Lakini shemeji, shanga ikikatika mimi huwa inanishinda hata kwenye kufunga ile, lakini wanaume wanaweza wanaifunga vizuri, alafu akishaifunga ile kuna ile kuunguza kwa kiberiti. Mimi mikono yangu milaini naogopa. Sasa mbele jamani.
Sasa Irene, mimi nafikiri hadi hapa imetosha. Hichi kipande kilichobaki naweza nikafika tu mimi mwenyewe nyumbani. Unaweza tukarudia hapa.
Haya sawa, hakuna shida.
Ila leo kuna surprise nataka nikupe.
Ka surprise gani yako jamani?
Unakumbuka pale tulivyopita kwenye migomba eh? Pale kwenye migomba bwana, wakati huo kurudi kuna kitu utakikuta pale kizuri sana, nafikiri utakifurahia, na imani hicho kitu kitakufanya utamani kuja kwangu kila siku.
Sawa.
Hata mimi nilikumisi sana, lakini nina shida.
Shida? Shida gani tena? Sema wewe, usijali, yani sema chochote kile, usijali. Haya, una shida gani tena?
Nilikuwa na shida kama shilingi 3,000.
Ah, shilingi 3,000. Unajua wewe usichokijua, wewe una bahati sana. Unajua mimi nina pesa nyingi sana, lakini sasa sipendi kutembea nazo, huwa naziacha nyumbani. Lakini kwa nini una bahati? Kwa sababu leo nimetembea na pesa kidogo.
Asante.
Usijali, yaani kuwa na amani kabisa na yani ni kuahidi tu kitu kimoja, kadri unavyozidi kunifurahisha unanifurahisha na mimi nafurahika, maanake tunafurahishana. Yani ni kuahidi tu nitakupa pesa kadri niwezavyo. Yani shida ndogo ndogo kama hizi kwangu kitu kidogo sana. Alafu sasa siku nyingine mimi kuna vitu ujue sipendi katika mahusiano yangu. Umeniombaje hela ndogo kiasi hicho?
3,000? Hebu omba hela nyingi bwana wewe. Lakini sasa na mimi nina shida kidogo.
Shida gani?
Baadaye kama utapata muda uje basi hapa hapa maeneo yetu haya, kuna sehemu nataka nikupeleke kidogo. Si unajua tumeshakaa siku mbili tatu hizi kidogo, mimi na wewe tushajuana, tumeshazoeana. Nikataka twende sasa tukanani tukachilimuane.
Haina shida. Hapa naenda kufanya kazi zangu, nikimaliza tu na kucheki.
Unajua Lucy, wewe umuelewa sana. Yaani watu wenye majina ya Lucy hawanaga makona kona, wamenyooka. Si umeona mwenye umenyooka. Kama mwendo kasi. Sasa wewe usijali. Wewe nenda kaka ratiba zako vizuri, na mimi nikitoka tu hapa naenda kujiandaa, najipanga, maana nina jukumu zito la kuwawakilisha wanaume wenzangu dunia nzima.
Yeah, so kwa hiyo change.
Yaani kwa nela hiyo nataka tena nirudishie change? Aha, bwana Lucy. Wewe sikiliza, hiyo pesa mimi nimekupatia yote. Umeshinda hiyo.
Kwa hiyo chukua yote.
Hiyo mimi nimekupa yote. Wewe chukua kama katumie yote yote. Tena kama haitoshi unipigie simu nikutumie nyingine.
Haya poa. Bye.
Aya. Hatimaye sasa nimepata kile ambacho nilikuwa nakitafuta.
Jamani, sasa mbona hapa hamna kitu? Yaani huyu mambo yake sio anachanganyikiwa.
Ndugu yangu, yaani nashukuru sana kukutana na wewe wakati huu. Kwanza ningependa sana kukushukuru. Nakushukuru sana sana. Yaani ile siku sikuwa hata na senti mfukoni.
Usijali kaka, unajua sisi ni wanaume, naelewa sijue. Alafu siku zote naambiwa sifa ya mwanaume afunguagi kodi. Sisi tumeumbiwa na kaba kaka, yaani hichi hapa kijakaa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi nilivyokuona tu pale nikajua nikimwacha huyu ndugu atakuja kukumbuka. Na ndio maana nikachekesha nikachekesha, nikapiga mahesabu, nikajumlisha, nikatoa, nikazidisha, nikagawanya, nikasema natakiwa nikusave, na ndio maana nikafanya vile. Yaani nikakaa kimya, sikutaka hata kufichua.
Mimi nakushukuru sana sana, sina cha kukulipa, Mungu ndiye atakaye kulipa.
Kaka Tariki, mimi na tumesaidiana vitu vingi na tutaendelea kusaidiana kwa sababu hivyo ndo tunavyotakiwa wanaume tuwe. Unajua, unapofanya msaada wowote usitegemee malipo ya fedha au ya kitu chochote kikubwa. Sisi ni binadamu. Leo naweza nikapata msiba, wewe ndio utakuwa mstari wa mbele kuja kunisaidia. Na ndio maana siku zote wanasema mwanamke hawezi kumzika mwanaume, ila mwanaume sasa ndio ataenda kubeba jeneza yako na ataenda kuchika chepe sha sha anakufukia. Kwa hiyo mwanangu, kuhusiana na hili swala usiwaze, tutasaidiana na tutaendelea kusaidiana. Alafu kuna kitu kingine sikukwambia kaka. Yaani nilisema nikikuona tu lazima nikwambie kuhusiana na pale nilivyokuwa naishi. Pale kaka, mimi nimehama. Yaani nimeuza kabisa.
Kwa hiyo pale mimi geto tena basi tena sipati geto.
Kwa kuwa na tabia za kimalaya, nilijua tu utahoji masuala ya geto. Kuhusiana na hilo kaka, usiwaze kabisa. Yaani sasa hivi kuna sehemu nimetafuta, nimenunua, na bahati nzuri sasa lile eneo lina nyumba. Kwa hiyo mimi sina shida ya kwenda kujenga tena. Pale kaka nilikuwa sipawezi. Yaani sehemu ina changamoto, sijui ni vigagula, sijui ni mazombi, sijui ni misukule kaka. Nilikuwa sielewi, usiku nilikuwa silali. Mimi nikasukuti, nikapiga mahesabu, nikasema pale sitakiwi kuishi.
Kama bora niuze nikaenda kununua sehemu nyingine. Na hilo eneo la sasa hivi kaka ni sehemu nzuri ambayo ina amani ya kutosha.
Kwanza nikupongeze kwa sababu ungekuwa umeuza pesa umeenda kufanya yale mambo yako kucheza cheza sijui nini nini ile makolokolo sijui nini, alafu ningekulaumu sana ndugu yangu, lakini kwa kuwa umeuza umenunua sehemu nyingine, hongera yako kaka, yaani hongera yako.
Alafu kitu kingine nilichokuwa nataka kusahau bwana we, siku ambayo utasema unakuja kunitembelea, njoo wewe na shemeji, maana nitawaandalia viazi na mananasi ya kutosha, na inafahamika kwa mimi ni mkulima mzuri wa mananasi na viazi hapa kijijini. Yaani ninachokwambia, mzee Namwiba alifanya vizuri kwenda kunisomesha habari za kilimo.
Hilo tu ndo lilisahau. Na Mwiva hakukosea kukupeleka kwenye kilimo, na ndio maana unafanya vizuri sana hapa kijijini.
Kwa hiyo ndugu yangu wewe, njoo na shemeji bana, muje mwenjoy kidogo eh?
Basi mimi naomba nikuache mara moja, kuna sehemu na wahi hapa.
Basi haina shida kaka.
Basi.
Yaani huyu bwana huyu angejua hata singeniamini kiasi hichi. Na ndio maana wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako.
Haya, umeniitia nini? Mara kule nilikuwa nafanya shughuli zangu, au mambo ya kukaa kando hivyo watu watatufikiria vibaya. Usingeniambia tu jambo lile lenyewe pale pale jamani.
Mimi kuna jambo linanitatiza sana mpenzi wangu, nataka unisaidie.
Jambo gani hilo? Umeanza. Yaani wewe kila kukicha majambo majambo hayaishi tu mtoto wa kiume. Kwa nini lakini?
Jambo ambalo nimekuitia, yani mazingira yangu mimi siyaelewi. Kila nikiingiza mikono mifukoni najikata tu na viwembe. Naomba unisaidie mama mtu basi.
Wewe usijali, mimi nishakuelewa. Ina maana ukiingiza mikono mifukoni unajikata na viwembe, ina maana hela huna, si ndivyo?
Ndio, naomba unisaidie kiasi kadhaa hivi mimi nikafanya mazingira basi.
Wewe usijali, mimi mume wangu katoka na hajaniachia hela yoyote hapa nilipo. Kusema nitakupa hela nitakudanganya. Kaniambia akirudi ananipa hela. Wewe usijali kabisa. Akirudi tu mimi mazingira atakayonipa na kama kawaida.
Basi sawa mpenzi wangu, nitashukuru sana ukinisaidia, ndio maana mimi nakupenda.
Wewe usijali, ngoja mimi niende nikafanye shughuli zangu.
Ah, sawa.
Ah, naona umeniita hapa na uhitaji wako naona kidogo na shamra shamra. Sasa sijaelewa una maana gani kuniita huku.
Wala hamna hata jambo kubwa kiivo. Hivi Clever, nikuulize swali.
Niulize.
Hivi unawezaje?
Ninawezaje? Yaani unauliza mimi nawezaje? Nawezaje nini?
Ha, ama kweli nimeamini msemo wa Waswahili kwamba kizuri kula na nduguye.
Irene, unajua unanipa wakati mgumu sana. Yaani dhumuni lako kuu ni nini? Hebu nifafanulie nikuelewe.
Unawezaje kupakua asali kwenye mzinga usiokuwa wako na ingali mzinga huo ni wa mtu wako wa karibu sana?
Una maana gani kuongea hivyo?
Asiyejua maana usimpe maana, maana haitakuwa maana kwa asiyejua maana.
Yaani sielewi una maana gani, kwa sababu siku ya kwanza umeniita pembeni, tumeongea tulivyoongea, lakini ukaniongelea maneno ya kimafumbo, ukaniacha na maswali mengi sana. Na leo tena hivyo hivyo umeniita na niongelea maneno ya kimafumbo. Mbona sielewi hii imekajikaje?
Wala usijali na usiwe na haraka, muda ukiwadia tu utajua namaanisha nini.
Kwa kukuchelewesha.
Unajua nini? Wewe Rusi, wewe muelewa na wewe unaenda na muda kama wazungu. Sasa nimefanikiwa kupata geto. Nimetafuta kageto fani kazuri na mazingira yako vizuri, yani hamna majirani, hamna nini. Kwa hiyo tunaenda kujiachia, tunajiachia. Unajua?
Mwenzako siko sawa.
Yaani uko sawa kivipi? Una shida nyingine labda unataka nikuongeze hela nikupe au nini?
Hamna.
Ehe, nini sasa shida?
Leo Simba wanacheza.
Simba wanacheza vipi sasa? Yaani wanachezaje sielewi? Yaani kuna mechi Simba anacheza na nani? Lipuli, Dodoma Jiji au nani? Mbona sielewi bwana.
Mimi namaanisha nipo kwenye siku zangu.
Aya. Yaani Rusi bwana, sasa imekuwaje mbona ghafla sasa? Ndio inavyokuwa kweli, lakini mimi sinajua kwamba mtu anajua kabisa kwamba kesho au kesho kutwa, wiki ijayo. Sasa mbona imekuwa ghafla sana?
Ndio hivyo imekuwa ghafla, ila naomba unisamehe.
Yaani hapa nina kesi sana hapa. Sasa mimi yule jamaa kweli naenda kumwambia nini sasa hapa? Ataona mimi muongo, ataona mimi bwana jambo langu sijafanikisha, ataanza kunicheka. Yaani hapa cha kufanya da sijui hata nifanyeje yani. Inabidi tu mimi niende pale sasa nikavurugue vurugue pale kitanda, nifanyeje, niweke tu mazingira kama vile tuliingia mule ndani. Kwa sababu hii ni fezea.
Basi usikasirike. Nitapokuwa sawa, nitakwambia tutakuwa wote. Wala usijali.
Sasa hapa samani yako mimi itanisaidia nini? Lakini sawa. Sawa bana, sawa. Haya baadaye. Yaani hapa sitaki kuamini kama nishafeli tena hapa. Sasa itakuwaje? Muda unazidi kwenda.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto.
Hivi dada, vipi kuhusu lile swala la kumtaka shemeji, umefikia wapi?
Shoga yangu, shemeji anaingia anatoka, anaingia anatoka, ila na mitego yangu hiyo ikimwekea lazima ingie kwenye mtego.
Kwa shemeji kama anakuja kuja hivi.
Shemeji huyu hapa shoga yangu, shemeji unamuona kabisa huyu hapa. Ila wewe si unanijua mimi, namwekea mtego wangu wa achomoi kwangu bwana, mimi mtoto wa mjini, unanionaje?
Kwa kweli sikuwezi, maana wewe una balaa.
Unawezi kweli? Wewe niachie, nitakupa mrejesho wote.
Haya, nakutakia mafanikio mema ndugu wangu.
Amina shoga yangu.
Ila uwe makini, damu kubwa akijua kule tunatimuliwa asubuhi asubuhi.
Ha, damu kubwa ajue? Anajuaje kwa mfano? Shoga yangu, kula nyama nyamaza, na kula nyama kimya kimya, na kuhakikishia shemeji lazima nimuonje. Labda sio na mimi, wewe mwenyewe unanijua. Ha?
Ushiza na mimi wewe. Simu yako ni wapi?
Simu yangu nimepeleka chaji huko tangu asubuhi. Huku kwa kishamba dada nimechoka.
Tusimalize maneno. Mida hii shemeji anaingia. Nataka nikamwekee mtego wangu wa.
Mkalamba. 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 Upo, mbona naita?
Hamna, nilikuwa najiandaa tu hapo ili nitoke. Ehe. Vipi?
Poa.
Mambo mengine?
Fresh tu.
Kazi inaenda poa?
Issue fresh.
Zinaenda?
Wewe tu.
Nimekuita hapa kwa lengo la kujua. Vipi kazi yangu inaendaje kwa upande wako?
Mchakato wako uko fresh na unaendelea vizuri tu.
Basi nashukuru kama naenda fresh. Na vipi ya kusumbusumbui jamaa?
Ananipigia, si unajua vitu vyangu kona kona nyingi.
Sawa. Kama unajitahidi sana kumkwepa kwa lengo kuto kumpa chochote, mimi nashukuru. Ehe. Una jipya?
Yataenda sawa tena kati mimi naifuata maokoto.
Inatakiwa wewe kazi umalize kwanza.
Ukishamaliza kazi yangu hapo pesa utapata yote kwa pamoja.
Kwa hiyo leo Bigi sipati hata advance le.
Lucy bwana, kuhusu advance kwa wakati huu sasa hivi sina. Na hapa ninavyokuambia humu ndani sina hata mboga, sina hata unga. Yaani natoka hapa naenda barabarani hangaike nipate dagaa na unga nije kupika ugali nile. Lakini usijali, kwa kuwa mimi ni familia yako na imani wakati wowote na muda wowote pesa utapata.
Haya mambo mbona kama sielewelewi Bigi? Naona kona kona nyingi, kama ieleweki wewe niambie.
Salusi, hayo hiyo kauli yako sasa itakuwa uniamini mimi.
Haya, hamna shida.
Sasa mbona kama kinyonge?
Hamna, mimi na wewe tena, wala usijali.
Basi sawa, wewe funge mlango hapa ili tufuatane katene mbele.
Haya, poa.
Moyo wangu umebeba mengi tena ya kuumiza mana.
Sasa hizi dada,
Salama, mambo.
yaani nimekukimbilia toka kule, unaonekana una mawazo sana dadangu. Nimeokota hii simu yako,
Simu yangu kweli ndo yenyewe, umeipata wapi?
nimeipata kule mbali tu, nikaa nakuita, naona mwenzangu hata uniitikii.
Asante dadangu, asante sana. Hey, jamani, si unajua tena dadangu, maisha magumu, natembea na mawazo kibao. Nashukuru sana dadangu.
Haya, asante, ila tu uwe makini, maana hapa kijijini ukipoteza kitu kukipata sio rahisi.
Hii ndo inanifanya mi familia ile inipe furaha kwenye hii simu. Nashukuru sana dadangu.
Sawa, uwe na siku njema.
Haya, sawa, na kwako pia.
Haya.
Asante.
Hivi tutaendelea kusubiria hapa hadi saa ngapi sasa? Mimi ndo maana kufanya kazi na watu kama hawa sitaki. Yaani siwezi kabisa. Tulikubaliana saa ngapi na sasa hivi ni saa ngapi?
Tumekaa sana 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 tena sana, ila tuwasubiri kwa sababu muda wenyewe ndio huu bro.
Sawa, alafu nimekumbuka. Wewe unaonaje maisha na jinsi ambavyo wale mabinti wanaishi pale nyumbani? Kwa sababu kuna baadhi ya vimaneno maneno nimevisikia, nimepenyezewa huko na marafiki zangu kwamba bwana, wale mienendo yao na tabia zao sio nzuri, jinsi wanavyoishi na watu huko mtaani katika hichi kijiji sio vizuri, na hasa hasa kwenye swala la lugha na mavazi wanaoyavaa. Mara nasikia wamegombanisha si ndoa ya mtu, mara si huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kila siku mimi nasikia kesi, lakini sasa ninapozisikia kwa sababu mimi ndo shemeji, ndo kichwa cha familia, mimi nawatetea hali ya kuwa sijui je ni ukweli au sio ukweli. Kwa hiyo nikasema pia nikushirikishe, labda wewe utakuwa unajua chochote. Kama tabia zao mbaya, basi niambie mimi nifanye mpango wale waondoke warudi kwao mjini, kwa sababu hatuwezi kuishi pale na watu wenye tabia mbaya. Mimi ni mtu na heshima yangu bwana hapa kijijini, kila mtu ananifahamu tena kwa sifa nzuri kabisa na uchapakazi. Kwa siwezi kukubali kuchafua sifa yangu kwa sababu ya mabinti kama wale. Na ukizingatia sasa hivi miezi ijayo hapo mimi nataka nigombee uwenyekiti. Sasa unategemea watu wataweza kunipigia kura kweli kwa mambo kama haya? Kwa hiyo wewe niambie ukweli, usinifiche jambo hata moja.
Kaka Chibu, kiukweli mimi ndo nakaa nyumbani, wewe muda mwingi si unaenda shambani kwenda kufanya mazingira yako ya biashara ya ukatakata mkaa nini. Kusema kweli nisiwatie dhambi, kumwogopa Mungu, wale mabinti wastaarabu sana. Tangia wafike hapa kijiji kwetu, nyumbani panachangamka sana kwa sasa hivi. Na kingine, hata kama mtaani wakipita kwenye kijiji chetu, wananyota, wanapendwa na watu kama wote. Sawa, wamechangamka, wana maadili mazuri. Hata kama nyumbani pia tunaona wanavaa nguo fupi, lakini wakipita mtaani wanapendwa na watu, tena wanagombaniwa kabisa, watu wanawapenda, wanastara, yani kiufupi wana maadili mazuri sana. Kuhusu wale kaka Chibu, usiwe na shaka nao kabisa.
Sasa wewe tetea tu, yaani wewe endelea kuwatetea hivyo hivyo kama mimi ninavyowateteaga huko huko mtaani, aliyakuwa sijui ni ukweli au uongo. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja bwana, Hapa kijijini tuna serikali ya kijiji. Sasa kama watafanya vitendo ambavyo sivyo vizuri, basi ujue kabisa kuna siku moja pale mgambo watakuja pale nyumbani pale. Wakija pale na wale unajua timu lao pale tutatafutana. Lakini mimi sitaki ugomvi na mtu. Mimi nitataja. Bwana sio mimi, ni huyo. Na wewe unayewatetea sasa. Wale wakishakamatwa wakipelekwa kufungwa huko jela, wewe ndio utatakiwa kwenda kuwafuatilia, sio kuwapelekea chakula, sio kufanyaje, wewe ndio utaenda. Wala sio mimi.
Kama alivyokuelekeza kaka. Kuswali usio na shaka nao kabisa. Mimi ninaamini na wewe unaniamini. Mimi muda mwingi nipo nao tunavyoenda sokoni kwenda kununua kauzu dagaa Mwanza mnavyoita wenyewe. Kwa sasa kuhusu wale kaka, usio na shaka kabisa. Na wana tabia nzuri kiufupi. Na sisi huko na kusoma huko.
Sawa sasa sikiliza tu. Tutaongea nyumbani ya mambo. Naona wameshafika.
Haina shida. Naona wanakuja. Tumewasubiri kwa muda kweli.
Na bei ni kama ile tuliyokubaliana. Hamna kupunguza hata 100. Hii kazi ngumu.
Blaza unasema hivyo hivyo. Kila siku unasema bei ile ile afu baadaye akiongea kidogo tu unalegeza. Afadhali nimekuona rafiki yangu. Nilikuwa naingia mtaani kwako ujue.
Kuna mpya gani?
Mpya gani haujui tuliozungumza siku zile pale?
Oh, unaizungumzia ile ya kipindi kile?
Ule ambao nilikuahidi kwamba nitakupatia.
Ehe, imekuwaje tena?
Kama unavyojua na kama unavyoona, sijaja mikono mitupu. Mambo yametiki.
Usiniambie.
Nashukuru. Nikasema mwisho mwenzangu akaniona kidogo mimi mnani. Nikaona isiwe bure. Ngoja nimpelekee kimfuko hiki kuna kizawadi. Sawa, na yeye kidogo alizike akasema ngoja kwanza nende ya kwao. Sema bahati nzuri ndio hivyo tumekutana njiani rafiki yangu.
Dela. Rafiki yangu na kwa kweli yani sijui hata nisemeje, nakushukuru sana tena sana.
Tupo pamoja, mimi siwezi kukubwaga kama unavyoelewa, mimi na wewe ni pete na kidole. Kwa sababu umenipa mchongo, umenipa ushauri mzuri na mimi nimepita mule mule kama ulivyonielekeza. Na nashukuru sasa hivi mashallah, mwenyewe si unaona na nawili, kidali kinatokea. Si unajua?
Nashukuru tena sana, kumbe tuko pamoja. Nilizani labda umenitupa, umenibwaga, yani umenisusa kimya ji. Kumbe bado unanifikiria.
Tupo pamoja. Usijali, usinishukuru sana kwa sababu ndo kwanza tunaanza.
Acha tu nikushukuru kwa hili. Kumbe bado unanipenda, unanijali kama rafiki yako. Nimeipenda hiyo.
Mimi tena na wewe ni kama pete na kidole tu rafiki yangu. Siwezi kukutupa kwa vitu vidogo vidogo, utaenjoy sana kama nilivyokuahidi.
Kwa kweli mwaka huu kama hatujajenga sijui.
Kwa hiyo ndio hivyo tena, shemeji mwacha home sasa hivi ana enjoy, anafurahi ndoa yake sasa hivi mzuri, anafurahi, anamdanganya mumeo mara oh basi hivi basi hivi, kumbe anamkula kisogo hivyo. Ehe, ile usiku bro akienda kwenye kahawa mimi nabaluza.
Ila kuwa makini kama nilivyokuambia. Ukifumwa tu umejaribia. Na mimi sasa hivi kama unavyoniona, bila wewe sitoboi.
Sawa, haina shida, sema mambo yasiwe mengi sana. Ngoja kwa mimi niendelee kwenye harakati zangu. Si unajua muda wenyewe ushaenda. Kwa hiyo tutakutana mida mida fulani au vipi?
Haina shida, tupo pamoja.
Pesa tutakutana.
Sawa.
Shemu. Shemeji.
Shemeji, nilikuwa nimepumzika kidogo hapa.
Shemu, mimi naenda sokoni mara moja. Kuna vitu dada asubuhi aliniagizia. Kwa hiyo naenda kuvinunua mara moja.
Yaani unaenda sokoni hivyo? Wewe unaona kabisa hiyo nguo ya kuvaa kabisa, mtu mwenye akili timamu anatoka nje atembea na nguo kama hiyo? Hiyo si nguo ya kulalia hiyo. Eh? Au ndo nguo za mjini hizo mlizozoea nyinyi?
Nguo fupi shemu. Nguo ndefu kabisa shemu, nguo ndefu hii fupi jamani.
Hiyo nguo ina urefu gani hiyo nguo? Hem, nisikilize bwana. Mimi hapa kijijini naheshimika. Mimi ni mtu na heshima zangu hapa kijijini. Sasa usitaki watu wanichukulie tofauti kwa sababu tu nyinyi mmekuja hapa. Na kuheshimu shemeji, sina ubaya na wewe, ila ingia ndani kabadilishe hiyo nguo ndo uende sokoni.
Sasa shemu, hapa nikabadilishe nguo gani? Nguo ndefu kabisa hii shemu, tena hapa nimevaa kwa sababu naenda sokoni. Leti ingekuwa naenda sehemu zangu shemu. Ah. He. Hii nguo ndefu kabisa hii.
Nguo gani hiyo?
Mi kama maisha yenyewe ndo haya kupatiana mavazi. Mi naondoka.
Hivi mtu anawezaje kuvaa nguo? Mtu si yuko uchi uchi kabisa wa jamani. Unawezaje kuvaa nguo kama ile mtu mwenye akili zake vizuri anatoka tena anaenda kutembea?
Dadangu samani,
Bila samani.
nimekusimamisha hapa. Natumaini wewe ni mwenyeji wa hapa kijijini.
E, ni kweli mimi ni mwenyeji hapa kijijini.
Basi vizuri. Ila mimi kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Nilitaka kukuuliza kuwa unamjua kijana mmoja hivi anaitwa Shamba Boy?
Shamba Boy? Mimi simfahamu huyo kijana. Poje yupoje kwanza?
Ni kijana fulani hivi mrefu, mweusi, afu mwembamba mwembamba hivi.
Vijana warefu weusi wako wengi hapa kijijini. Sasa sijui unamzungumzia yupi.
Da, sawa, nikajua unamjua, maana nina shida naye sana.
Vipi kwani unamdai dada?
Amna, ni masuala mengine tu.
Basi sawa, mimi huyo kijana simjui. Kama vipi kaulizie labda kijiji cha pili hicho, labda atakuwa anamjua huyo kijana. Ila kijijini kwetu hapa hayupo mtu kama huyo anaitwa Shamba Boy. Ndio kwanza nakusikia wewe.
Haya, asante, nashukuru kwa muda wako.
Haya sawa, na mimi nashukuru pia.
Kwaheri.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke, maana wanaya na ulimwengu, hata matendo yao hayaturidhishi wala. Tunapanga tungame, tuombe kwa Mola tende miujiza, wenda tafuta janga, wataacha umalaya. Hawana stara, hawana ustaarabu, watole wapi aibu? Eti na bado wako shule, wanagonganisha mabwana, kijiji kimechafuka, hawayaogopi maradhi ilo kwao sio.
Karibu bwana. Asante sana ndugu yangu. Sasa kaka, mimi natokea nyumbani kwako, lakini kwa bahati mbaya sijakukuta. Lakini kuna yule dada jirani pale, yeye ndo alionielekeza kama uko huku umekuja kukata majani.
Ni kweli bwana. Unajua nini? Nimenunua ng'ombe kama wawili hivi na mbuzi watatu. Sasa nikasema hapa kijijini bwana, ukafungulia hivi hivi karibu mazingira ya watu. Ni kama unachukua vijana pale wawili wale ili tuje kutakata majani au napelekee.
Sasa kaka, kuna shida leo nataka unisaidie. Kuna mshangazi mmoja mpya ameingia kwenye line, kwa hiyo nataka nikaagize.
Ndugu yangu, ni laini gani hizo ambazo nakaa mshangazi? Maana navyojua mimi laini ni ndogo sana ambazo zinakaa kwenye simu tu, au laini gani ambazo hizo toleo hilo toleo mpya toleo aina gani? Hebu niweke sawa bwana.
Jiji yajao sana ndugu yangu. Nachokimaanisha kuna mshangazi mmoja amenipenda, ana kasho. Na kama unavyonijua ndugu yangu kwa Yuzo ni tajiri wa mahaba hapa kijijini.
Aha, hapo chache nimekuelewa. Ehe, lengo lako lilikuwa nini sasa?
Kwa hiyo nataka unisaidie kale kamzigo basi na mimi nikamkamie. Maana kama unavyojua hao mashangazi wapya wanakuwa na pesa nyingi. Kwa hiyo nataka nikamkamie, nikamkazie, yani nikampige spako mpaka kesho atamani kurudi tena. Na ninavyojua hawa mashangazi, yani ukiwapa show moja heavy wanakupa pesa ya kutosha. Kwa hiyo nataka nitakate kidogo ndugu yangu.
Sawa. Sasa ndugu yangu, nikikwambia umechelewa unakuaje? Kwamba dawa zimebakia mbili au zimeisha, utajisikiaje? Labda nikikuuliza.
Kiukweli ndugu yangu nitajisikia vibaya sana, kwa sababu bila hivyo vitu siwezi kupiga show heavy ndugu yangu. Kwa hiyo yani hata kama imebakia kidogo au uko unakwenda kuchukua chukua mzigo, kaka jitume hata sasa hivi uende ukachukue, maana hii issue ni muhimu sana, inahitajika leo jioni. Kaka, mimi naishi kwa hivyo vitu, na kama unavyojua kaka, hapa kijijini mimi upande wangu msingi ni kiuno changu kaka. Yani mimi nataka nikamsongeshe yule mama, yani nimkazie, nipige spako mpaka spako yenyewe spakuke. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu nakuomba, fanya kila linalowezekana mimi leo nipate dawa kaka, nikatishe. Show yenyewe ndo hii ya leo. Yaani na kama wiki na ukame kaka. Kwa hiyo nataka pesa ndugu yako.
Basi hamna shida, dawa zipo. Sasa hivi kwa dawa zingine zimeingia, ukiacha na ile vumbi lenyewe, kuna nyingine imeingia. Sasa sijui nikuchanganyishie au nikupe hii ya kila siku.
Mpya wa zamani. Mimi naamini kaka, kitu kipya ni bora zaidi kuliko cha zamani. Kwa hiyo twende ukanipe huo mzigo mpya na imani utakuwa mzuri kuliko wa zamani. Kaka, nimepania, naitaka hiyo hela kwa udi na uvumba.
Hamna shida. Sema kwa kuwa namalizia hapa, wewe tangulia nyumbani. Kama dakika 18 kwa nishafika tayari. Lakini sio kama Mkude bwana.
Mkude alikufanyaje?
Ah, wewe acha. Hakuja kuja na buko. Afa ataka vitu konki.
Unajua Mkude kitu ambacho hakijui kuwa starehe ni gharama. Yeye anapenda kitonga ganda la ndizi mpaka baka.
Kumbe anapenda kuteleza.
Yeye anapenda mtelezo yule bwana.
Basi hamna shida, ipo siku atakuja kutelezea nyumbani.
Sema nini kaka? Sasa hivi kuna eneo moja hapo naelekea, kuna mtu naenda kuonana naye. Alafu kama baada ya dakika ngapi hivi nitakukuta nyumbani kwako.
Hamna shida. Hivi huyu jamaa ina maana hawezi kufanya hivi vitu, lazima apate vumbi. Ehe, sawa, tufanye mimi nimehamia sasa. Nimehamishwa, watu wamenikubali kazi zangu vizuri, wamekuja kunichukua hapa. Nenda hata South Africa au nenda wapi? Atapata wapi huyu vumbi?
Mke wangu. Mke wangu. Vipi, mbona kulala saizi mchana afu mlala nje, mlango hujaufunga? Sasa inaweza katokea mwizi akaingia ndani akaiba na wewe usijue chochote.
Uchovu tu. Vipi utokapo kupo sawa huko?
Kwema, sijui wewe vipi, usalama upo hapa?
Hapa usalama upo.
Kwani mke wangu? Kwani yule dada pale anakudai au?
Mdada gani?
Nimetoka kwenye mihangaiko yangu, kuna sehemu nimepita hivi nikakuona umesimama na mdada hivi mfupi hivi ana karangi, ulikuwa unazungumza naye. Sasa kwa yale mazungumzo jinsi yalivyokuwa marefu, mimi kwa haraka haraka nikajua labda mke wangu pale anadaiwa. Sema tu nilikuwa busy kidogo, ndio maana sikufika pale, kwa sababu nimegeuka pale mimi nishaondoka.
Oh, tulikuwa tu tunaongea mambo yetu.
Ni mambo gani hayo mke wangu?
Amna bwana, alikuwa ananiulizia tu kijana mmoja anaitwa Shamba Boy.
Shamba Boy? Kwa hiyo ukamjibu vipi?
Mimi nikamwambia huyo kijana simfahamu. Vipi, kwani wewe unamjua huyo kijana?
Hilo jina lenyewe kwangu geni hapa kijijini. Nimjulia wapi mimi Shamba Boy?
Basi ndio hivyo, ameniulizia Shamba Boy, nikamwambia mimi Shamba Boy simjui. Basi ndo tukaachana pale. Kaja zangu kupumzika hapa nikajikuta nimepitiwa na usingizi.
Vipi uko ndani umepika au?
Eh, nimepika ugali na matembele nimekuhifadhia hupo ndani.
Wala jambo zuri kwa nina njaa. Basi sawa, unaweza tukaandaa chakula.
Sawa. Wewe pumzika hapo, mimi naenda kuandalia.
Naomba nisikilize kwa makini. Hii dawa nimekupa kwa heshima yako tu. Sawa. Hii dawa ni mpya kabisa. Sijakumpa mtu yeyote, nimekupa kwa kuwa nakuheshimu tu. Na kaa ukijua siku nyingine ukija hapa njoo na hela ambayo imetimia. Usilipe nusu nusu.
Bigi bwana, kwani mimi nishawahi kukugusa kwenye malipo? Kwa hiyo kaka, hii ndo mali safi.
Hii mali safi.
Sasa kaka, tusipoteze muda. Ngoja nimwahi yule mshangazi, maana kama unavyojua kaka, ananisubiri huko.
Ah, sawa, hamna shida, lakini mimi nilikuwa naandaa hapa. Maana nimeshapa ng'ombe tayari majani, nilikuwa naandaa chakula leo, unajua. Kama vipi basi subiri tugonge hata nguvu asaje spako vizuri, au unasemaje?
Sikiliza kaka, nikwambie. Yaani mimi sheria zangu za kazi, nikikutana na mshangazi, sheria yangu namba moja, ananinunulia msosi wa kutosha. Yaani nile nikapige spako vizuri. Kwa hiyo kaka, wewe usiniwazie kuhusiana na kula. Nitaenda nitakula afu nitaingia vizuri mzigoni. Naomba niwahi nikafanye kazi, alafu baadaye mimi na tutamalizana.
Hamna shida.
Basi poa kaka.
Haya.
Afadhali hata Bigi ulivyokuja.
Ah, Sarusi, mbona unaanza na ukali? Kuna tatizo?
Tatizo lipo, kwani hujui shida hela yangu?
Ah, sasa ndugu yangu, rafiki yangu, pesa nishakuahidi kwamba nitakupa. Halafu ukiangalia wewe ni mzuri, sawa? Angalia siku hizi unaona unapata sijui pesa unapata wapi sijui mpaka nywele umebadilisha rafiki yangu. Sikiza kwa makini, mimi pesa yako nitakupa tu mdogo mdogo, subiria, wewe nivumilie, endelea kufanya kazi yangu vizuri tu.
Sasa Bigi, hata advance.
Sasa wewe nishakwambia mimi hela sasa hivi sina, nisubirie mpaka mwisho wa mwezi, nitakupa hela yako yote. Mwezi ujao mimi napata hela, sawa? Nikishapata hela tayari, basi hamna shida, mimi nitakupa family life, nitafanya family life.
Mpaka mwezi ujao tena Bigi. Mwezi ujao tena. Tena unaipangia tena mwezi ujao. Sasa sikiza nikwambie. Mimi nishachoka. Huu mchongo mimi naenda kuharibu.
Ah, sikia bwana. Wewe kama utakuharibu mchongo haribu. Sawa? Mimi mwenyewe sijali. Na kwanza hawezi kukuamini hata kidogo. Yule ni rafiki yangu namjua, afu nimemweka hapa. Wewe unafikiri hata kuamini kwamba eti kumwambia bwana nilipa mchongo? Hawezi kukuamini. Yule nimemweka hapa.
Mimi naenda kuharibu.
Sawa, haribu tu. Family life. Family.
Wewe leo nenda, yaani leo sichekeshi. Nakwambia kwa sichekeshi.
Na mimi nishakwambia.
Kaka yangu.
Sawa, fanya unavyoweza wewe. Wewe nini mwana?
Yaani wewe Bigi wewe hata sikuelewi kabisa. Wewe kila siku utanipa hela, kila siku utanipa hela, kila siku utanipa hela, lini sasa? Sasa subiri nikuonyeshe.
Hivi wewe Yuzo, unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mpenzi wangu. Sasa unafikiri mimi nitakuchukuliaje?
Una mimi mtoto eh? Au siku hizi nimekuwa bibi yako, ushanizoea. Yaani ile siku nimefika pale kwenye migomba, hamna hicho kitu ulichoniambia. Sasa ulikuwa unamaanisha nini? Una mimi mtoto eh? Umenizoea sana, si ndio? Kama ulikuwa na zawadi, kwa nini hujanipa wewe kwa mikono yako?
Unajua mpenzi wangu, ile siku ni kweli nilifanya surprise yako. Na nilitaka kufanya kitu cha utofauti kidogo, kwa sababu mimi ni kama Sharukani hapa kijijini. Najua kuvalisha vitu vipya kwenye maisha yangu. Na ndio maana nikachukua hilo babu kwenda kukuletea pale.
Kiza nikwambie wewe.
Yaani huo upuuzi wako. Kama ungekuwa kweli una nia ya kunipa zawadi, ungenipa hivi tulipokuwa tunapendea. Kwa nini uweke kwenye migomba? Hasa ya mambo gani ya kishamba? Siku nyingine sitaki mjinga. Unanielewa?
Lakini mpenzi wangu, sikuwa na nia mbaya, eh? Vile ni vitu vipya, ile ni sukari ambayo inaungaunga kidogo kwenye chai. Na sisi hapa kwenye mapenzi yetu kuna vitu kidogo natakiwa vionyeshe kama ni viungo viungo fulani ambavyo vitakuja kuleta bakshishi. Ndio maana nikaenda kukuwekea pale. Sikuwa na nia mbaya, tafadhali sifikirie hivyo.
Alafu sikiza nikwambie, mimi sitaki mazaa ya kipumbavu pumbavu. Wewe vipi mshamba nini?
Sasa mbona unaondoka Elini? Wewe Elini? Ha. Ila wanawake bwana. Ila afadhali asivyomkuta kwa sababu Tariki nyange nichukuliaje? Kwa sababu ile siku aliniona pale, angesi moja kwa moja mimi nimetoboa siri. Sio mbaya. Mimi niko sawa.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto. Labda tuseme dunia imewapiga teke, mana wanaya na ulimwengu, hata matendo yao.
Sasa mke wangu, naomba nikuache niende kwenye mihangaiko yangu ya kila siku, nadhani tutaonana baadaye.
Haya mume wangu, ila kuwa makini tu, maana hiki kijiji sasa hivi kishaharibika.
Sawa mke wangu.
Haya, safari njema.
Nakuletea zawadi mke wangu eh?
Haya bampeni.
Wewe tena?
Kaka, ni mimi mtoto wa mama Moi, Ensamboela Kiluguru, sura ya mama mwili wa baba.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Yaani kaka, yaani wewe ukionekana wewe, mtu akikuangalia anaweza akasema ni mtu mstaarabu kinoma. Mtu akikuangalia anaweza akasema huyu mtu kwenye kufanya mambo yake anafanya kwa hekima kubwa sana na kwa busara. Yaani ni mtu fulani ambaye una heshima fulani hivi, lakini sasa mambo yako kwa upande mwingine, mtu akikuangalia sasa vizuri anaweza kagundua kumbe kuna kitu hakiko sawa.
Ndugu yangu, vitu gani tena? Mbona tunafumbana?
Yaani usiniambie hujajua nataka niongelee nini hapa kaka. Yaani mimi nachotaka kuongelea hapa ni kwamba hivi vile vitu unavyotumiaga vile ndio vinakufanya upendwe na mademu kiasi kile, au kuna vitu fulani unafanyika fanyaga pengine sisi hatujui labda eh?
Unajua kaka, vile vitu kweli vinasaidia, yaani ukivitumia vinasaidia vizuri tu. Mimi unavyoniona hapa kijijini napata mishangazi ni kwa sababu ya vile vitu, lakini muda mwingine mimi sivitumiagi, mimi najiweza bwana, lakini ikitokea siku nimeamua leo nikakanie sana kwa ajili ya kupata chochote kitu, lazima nikavitumie.
Kaka, usitake kuniaminisha kwamba ukitumia hivyo vitu yani wewe utakuwa Alshababi, yani wewe utakuwa sio Alkaida, utakuwa Alshababi, yani kwamba mwanamke yoyote kukutana naye yani wewe ni mwendo wa kuwatembezea bakola. Usitake uniambia hivyo kaka.
Mimi navitumia kawaida tu, na kwa upande mwingine siviamini sana, kwa sababu wenyewe wanasema ukivitumia sana vina madhara. Kwa hiyo tumia kiasi, vitakusaidia.
Lakini ndugu yangu mie kwenye ya, kaka, ndugu yangu mimi kwenye hili nataka nikuulize kitu. Mimi mbona niliwahi jaribu kutumia hivi vitu, lakini kilichotokea baada ya kutumia sikuelewa elewa, yani mwisho wa siku nikaanza kuugulia maumivu. Hii nayo imekaaje? Maana hata sielewi yani.
Lakini kitu kingine, usijizoeshe sana kuvitumia mara kwa mara, maana hautofanya kitu chochote bila kutumia vile vitu. Japokuwa vinasaidia, sio kama visaidii, vinasaidia kwenye shida tu vinasaidia, lakini usijizoeshe, vina madhara yake vile.
Lakini sawa, ila unajua nini, taarifa zako nilizipata kwa yule bwana mkubwa Big Mkalamba yule, Big Big yule alinipa taarifa kuhusiana na wewe, nikasema kama Yuzo katumia hizi, mimi kwa nini situmie? Kwa sababu mimi mwenyewe niko na matatizo Umeona? Pia nikitaka kumtumia demu namna gani vipi mambo hayaendi vizuri. Nikasema nijaribu kutumia hii njia, labda mimi pia mademu watakuwa wananikubali, watakuwa wananipenda. Ndo nikakutana na Bigi. Bigi ndo akaniambia bwana, wewe naye uliwahi kutumia. Nikasema sasa nikutafute ndugu yangu nikuulize kuna hili. Kwa hiyo kama nimekuuliza na umeniambia hivyo, kaka, buruburu.
Vipi kwani? Kuna mtoto wa mtu kajichanganya ni? Kwa hiyo ndugu yangu umeingia kwenye chama rasmi, eh? Karibu kwenye chama la vumbi. Mkude bwana.
Huyu bwana huyu haiwezekani kila siku yeye tu akaa anapata mademu sisi hatupati. Yaani yeye tu, yeye ni nani? Sasa na mimi kuanzia leo atakuwa role model wangu. Lazima nitumie hivi vitu. Sijakata tamaa bado, sijakata tamaa. Lazima.
Bwana ndugu yangu, nashukuru kukutana na wewe hapa. Na hii safari nilikuwa naelekea kwako. Yaani na mengi nafanya hapa. Lakini pia ile dawa mpya kaka inaongeza sana. Mimi nimeamua kaza kukushukuru zaidi. Unaona bora nikaongezea na hiyo ya pilili. Yaani hiyo kama ni bakshishi yako. Ukweli kaka, ile dawa imenisaidia sana. Na yule mama wa jana alikuwa na hela sana. Kwa kweli imekuwa ni kazi yangu bado. Nashukuru sana. Asante sana kaka. Yaani kwa hii pesa ulionipa leo na hapa sahihi. Ni kama umenibilia vile. Nilikuwa na shida sana. Hivi kaka, huyo mchangazi ambao umemkamia leo jana ni wa hapa hapa kijijini au ni mgeni? Maana kila nikitathmini hapa kijijini mashangazi wote ushamaliza. Basi naomba niambie, huyo mshangazi ni wa hapa hapa kijijini au ni mgeni?
Bigi bwana,
yule mshangazi sio wa hapa na hata sio wa kijiji jirani. Alikuwa anatoka zake mjini huko kwenye safari zake. Ile guest ambayo alishikia pale nafahamika sana kwa wangu.
Na alipomtaka kijana kumrudisha, wakaona bora nikasimamie huyu nikamrudisha.
Kikweli kaka, nimefanya kazi yaani katika maisha yangu yote sijawahi kufanya kazi ambayo inamaliza mazuri kama hiyo. Kwa kaka mimi sana, sana na nimelipa vitu.
yaani nimemkamia
Hongera. Watoto wa mjini wanasema itsi kiuno. Sawa. Kwa hiyo tumia kiuno chako vizuri ili uweze kupata maokoto. Lakini ndugu yangu, nakushauri kitu. Kwa hizi dawa ambazo natumia za kuongeza nguvu za kiume, ndugu yangu, zinaweza zikakuletea shida baadaye. Ninakuomba jaribu kuacha. Wewe jaribu kuacha hizo kutumia dawa, tumia nguvu zako mwenyewe binafsi. Naamini utakuwa sawa na utafanya kazi yako kama kawaida, lakini kuhusu kutumia hizi dawa naomba ziache. Umeelewa kaka?
Ni sawa kaka, nimekuelewa, lakini usifikirie kama mimi napenda kufanya hivi. Hali yangu ya maisha kumbe inanipenda mimi. Kwa hiyo natafuta kazi za kufanya napata, na kama unavyonijua mimi ndo nimesoma hata vijijini. Kazi za ngumu mimi siziwezi. Nikafanyaje kaka? Oh, sina ajira, sina nini. Nimeona tu bora nijiwekeze mimi mwenyewe kwenye hii biashara ya kuuza yangu. Nitafanyaje? Kuhusiana na ushauri hapo sasa mimi nikuelewa.
Nitaacha, lakini sio ya haraka, nitaenda taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Mwisho wa siku mambo yote yatakaa sawa.
Sio kama mimi mwenyewe napenda,
lakini pesa. Asante kwa kunielewa. Ushauri wangu ni huu. Napokuwa nauza ili nipate pesa, lakini lazima nakushauri ukuwe ni mpango wa karibu. Hizi dawa zinaleta athari baadaye. Tafadhali jitahidi kuacha, hata kama huwezi kuacha kabisa, acha kidogo kidogo mpaka utazoea.
Sawa. Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa. Na swala langu ilikuwa ni hilo tu, kukuletea pesa yako. Asante kwa ushauri. Mimi naelekea huko. Wewe sijui nielekea wapi sasa hivi.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Adasha, naenda kumwangalia pale.
Basi sawa, Mungu akipenda tutaonana siku nyingine. Asante sana.
Kaka, naona umeamua kuninyoosha eh? Naona miogo kama yote mipapai imeshona. Ha, kumbe nawe kwenye kilimo upo eh?
Asante sana. Ujue nilikaa nikafikiria, au ndugu yangu ukienda kwake mara viazi mananasi pale kwa wingi. Nikasema ngoja kwanza nikajaribu kitu. Unajua ile shamba nilivyolinunua nilikuta kuna mipapai kama minne. Kwa hiyo nikaona nijiongeze. Ije sasa kuna mipapai ya kisasa kama unavyoiona hiyo hapo midogo midogo, hiyo ni mipapai midogo lakini imezaa na inajaza kweli kweli. Nimepanda panda mipapai yangu hapo, na kama unavyoona hapo, naona leo utaondoka na mapapai hapo. Utachagua wewe. Lakini pia nikajaribu kulima na miogo kama unavyoona. Kwa ukitaka chinduli hapo, miogo ya kupika wewe tu.
Ni kitu kizuri, sio kibaya.
Ehe, nimekumbuka. Hivi kilitokea nini pale? Alafu vipi pia kuhusu viatu vyangu?
Yaani kiukweli kaka, ile siku naondoka pale, aisee, yule mwanamke alikuja akanipokea. Yaani alinisema kiasi kwamba kesi ya kwako wewe inakuja kuwa ya kwangu mimi. Yaani alionyesha moja kwa moja mimi nahusika katika lile swala. Yaani kesi ya kwako wewe anakudai, mimi ndo naonekana nakushauri wewe usimlipe pesa yake. Kaka alifoka, alifoka, alifoka na mwisho wa siku akaamua kuchukua viatu vyako akaondoka navyo. Vipi kwani ulipofika nyumbani shemeji hajakuulizia kuhusiana na viatu?
Yaani nafika tu nyumbani na yeye anatoka ndani. Kwa hiyo vile anavyotoka, vipi hapo? Nikamwambia vipi vipi. Au nini? Nikamwambia tuingie ndani kwa tukamaliza. Kwa hiyo niliingiza ndani nikamwambia bana mimi nikabu. Sasa kaka ningefanyaje pale? Na kashanibana. Nikaona pale kwa haraka haraka. Mbona nimwambie hivyo?
Nimekunyoshea mikono kaka, lakini sambamba na hilo unatakiwa uwe makini sana. Unajua wanawake wapole wanakuwaga na vitu vyao, sijui unanielewa. Wanawezekana wakajifanya kama hawaelewi kinachoendelea, kila unachomwambia anaitikia, kila unachomwambia anaitikia. Mwisho wa siku atakuja kukupiga tukio, ndugu yangu, utakuja kulaumiana hata kijijini. Kwa hiyo usimdanganye sana kuwa makini sana, punguza kumdanganya mke wako. Wewe ni mwanaume kaka, tafuta hela. Elfu 3 hela ndogo sana ndugu yangu. Yaani kaka, siku zote mnaanza kukimbizana, mnafanya hivi, sasa vuta picha, akukute upo na mke wako anakufanyia tukio kama lile, ndoa yako inakufa kaka. Tafuta pesa yake umlipe, ili shida ziishe kaka. Mimi sipendi inavyoonekana unajidhalilisha dhalilisha hivi kaka, sio vizuri ndugu yangu. Atatu na kushinda kaka. Ah, sio hivyo ndugu yangu.
Na ndio maana kesi ya nyani ikimpelekea ngedere huwa wanatunziana. Kwa hiyo nyani mimi nimekuamua kukuletea ngedere wewe, na ninakuamini sana. Hakikisha hii siri nakupa mimi na wewe.
Usijali, hii siri ni wanaume hawa wawili, mimi na wewe, hakuna kitu ambacho kitaharibika.
Habari yako mwenyekiti?
Habari yangu mimi nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Mwenyekiti, mimi kuna jambo limenikuta.
Jambo gani?
Mume wangu amevamiwa na vibaka.
Amepigwa na vibaka tena? Tatizo wameanza lini?
Hapa kijijini kuna vibaka wa ajabu ajabu. Kwa hiyo wamemkuta mume wangu njiani, wakamvamia, wakampiga, wakampokonya hela, wakampokonya viatu, wamempokonya kila kitu, wamemvua mpaka nguo, wamemwacha na boxer tu. Wewe unalifikiriaje hili jambo mwenyekiti?
Au vibaka wametokea wapi? Mimi hapa nipo uongozini miaka 5 na sijapata kesi ya namna hiyo. Sasa leo hii imekuja hiyo. Hiyo shida iko wapi?
Mimi mwenyewe sijui. Mimi nimekuta tu mume wangu amekuja nyumbani yupo kifua wazi, ana viatu, ana kitu chochote. Namuuliza anasema amekutana na vibaka njiani ndio amemfanyia hayo matatizo. Hivyo basi nimeona bora nije kwako mwenyekiti, nije kukushtakia hili tukio lililotokea hapa kijijini. Ila afadhali nimekutana na wewe hapa njiani.
Itakuwa sio vijana wa hapa.
Hao itakuwa wametoka vijiji jirani. Nimeshalipokea. Mimi nikitoka hapa naenda kuwapa taarifa polisi, watakamatwa na hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Mwenyekiti, fanya hivyo hivyo. Ili hao polisi waje hapa kijijini tufanye huo msako wa kila jambo, ili hao vibaka tuwapata wachukuliwe sheria, maana hapa kijijini kwetu umezidi, tunashindwa hata kutembea, yani ukitembea tu kidogo umekabwa. Kwa hiyo mwenyekiti, lifanyie kazi, umechoka.
Hapana, mimi nitatekeleza wajibu wangu, sababu watu wameniamini hapa, lazima nifanye kazi.
Sawa, tena umelipokea alafu una kaa zako tu umelisahau, yani fanya mkazo.
Ehe. Ehe. Nimefurahi sana kwa sababu umeamua kuniita hapa. Na natarajia kukusikia maneno mazuri au majibu mazuri sana kutoka kwako.
Ni kweli na maneno mazuri ya kukwambia, lakini hata sijui nianzie wapi.
Ah, wewe usijali, yaani usiwe na shaka yoyote ile. Wewe nyooka tu hivi, nyooka kama barabara mwendo kasi. Mimi nakuelewa vizuri kabisa. Yaani ongea maneno haya mawili, mimi najua unachotaka kuniambia wewe. Wewe mwenyewe unajua kabisa jinsi gani mimi nilikuwa nahangaika hizi siku mbili tatu hapa nyuma. Oh bwana, unajua moja mbili tatu. Sasa unaona shida gani wewe kuniambia? Wewe niambie tu. Kwanza hata kabla hujaniambia mimi mwenyewe nishakuelewa, nishakubali. Sema basi tu wewe niambie tu kama ushahidi.
Lakini si unamjua Mkalamba?
Mkalamba namjua. Mkalamba ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunaheshimiana. Kwa hiyo namfahamu, hana shida yule.
Sasa Mkalamba mimi alinipa kazi. Ili kazi nikukubalie wewe. Na nikisha kukubalia nikuzungushe, nikuzungushe na usipate chochote. Na baada ya kukuzungusha wewe muda mrefu, aliniambia kuwa atanipa pesa. Lakini mpaka sasa naona hata pesa yenyewe hanipi. Na ndio maana nimekuonea huruma nikwambie ukweli, kwa maana hamna chochote ninachokipata, bali nakutesa tu.
Hiyo inawezekanaje? Yaani wewe kama tu umeamua labda kutafuta sababu nyingine ya kunikataa, basi wewe sema tu. Lakini ya masuala ya kuchonganisha vitu au watu ugombanishe ugombanishe sio mzuri. Eh? Yaani wewe unataka kunigombanisha sasa na Mkalamba manake. Mkalamba anawezaje kufanya mambo kama hayo? Wakati yeye anajua kabisa mimi na yeye tuna jambo letu. Anawezaje kufanya mambo kama hayo?
Kwa hiyo kwa vyote ninavyokuambia bado uamini. Unaamini kabisa wewe ni rafiki yako kabisa?
Mimi namwamini vizuri sana kwa sababu tushafanya mambo mengi sana. Yaani tushaongea mambo mengi na tuna mipango mingi sana na mikubwa sana. Sasa inawezekana vipi akafanya jambo kama hilo bwana?
Najua uniamini sababu Mkalamba ni rafiki yako. Ila mimi nakwambia. Yaani hilo mimi nakwambia, najua uniamini.
Wewe Lucy, wewe naona una jambo lako ya. Na ndio maana wanasema usipochanganyikiwa na maisha basi wanawake watakuchanganya. Na ndio hichi naona unataka kukileta hapa.
Haya, sio bure leo. Mimi nahisi Mkalamba kafuloga.
Irene kipenzi changu, kwa heshima na taadhima, naomba nikushukuru kwa kuitika wito wangu. Wito huu una faida sana kwa upande wangu na kwa upande wako pia, endapo utauchukulia kwenye uzito ambao mimi naufikiria. Iko hivi, mimi kama binadamu nilikaa nikawaza, nikaona kile ambacho kilitokea baina yetu ni kibaya sana na kilikuwa kinaninyima amani. Sikufikiria kama nitakuja kukufaza na kukuudhi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kukuambia nikuonee, kwa sababu vikombe tu kabatini huwaga vinagongana, lakini vinaenda vinapangwa na vinarudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo Itakuwa ni busara sana kwa upande wako endapo utalielewa hili na ukanisamehe.
Sawa Yuje, nimekusikia. Haina shida, mimi nishakusamehe. Wewe siku zile nilikasirika. Nilikuwa na shida ndio maana nilikupokea sana.
Sawa, uko sahihi, ilikuwa ni hasira, lakini hasira yako ilikuwa inaniumiza sana, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, wewe ni kama malkia tu kwenye ufalme wangu. Yaani bila wewe ufalme wangu utatetereka. Tafadhali naomba unisamehe sana. Tunatakiwa tuongoze hisia zetu. Huu ufalme bila kuongozwa na wewe, mimi nitakuwa si lolote, si chochote. Hakika wewe ni mwanamke ambaye una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Naomba unisamehe sana. Nakupenda wewe. Yaani najiona kabisa bila wewe siwezi kufanya kitu chochote.
Haya, hakuna shida, ngoja mimi nirudi nyumbani nikasaidie saidie kazi.
Kweli. Asante sana. Nashukuru. Hakika mapenzi ya dhati yataishi milele.
Sawa, unakaribishwa muda wote.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba, watoto wa mjomba,
Mke wangu, hivi mboga leo tunakula na ubwabwa au tunakula na ugali?
Hii mboga mume wangu na ugali.
Mimi ubwabwa.
Umemsitu wewe, si ndo mwanaume humu ndani? Ndo pa kwenda kununua mchele tuje kupika. Alafu mume wangu, mimi lile swala lako la viatu nimeamua niende kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti?
Ndiyo.
Ah, mke wangu, mambo madogo madogo tu kwa mwenyekiti. Jero shilingi 7,000 tu vile mke wangu.
Vipi? Mbona umebadilika au nimekosea kwenda? Mimi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda, kwa sababu wanakijiji wanapenda sana kutuonea hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nimefanya hivyo kwa sababu mume wangu nakupenda, ndio maana nikaenda kwa mwenyekiti ili hayo mambo yaache kuendelea hapa kijijini. Na nitapambana mpaka hivyo viatu nivipate.
Sawa, lakini ukupaswa kupewa mwenyekiti. Haya mambo madogo madogo tu.
Hata mbona kama una wasiwasi?
Hamna. Chambua mboga basi, chambua mboga.
Kaka vipi hapo tena?
Kuna demu namsubiri hapa.
Mwanamke gani?
Kuna demu ana tabia ya kujiuzauza hivi. Anaitwa Irene kama namjua hivi. Maana toka muda mrefu kaniambia kwamba kimsubiria hapa, anashangaa mpaka dakika hii kaka jana. Sijajua shida ni nini.
Wewe nakutongoza wapi na wapi? Ninavyokujua wewe, domo zege kweli mwanangu. Hapo unaniambia unamsubiri mwanamke hapo. Kwa hiyo unamsubiri mpaka umegeuzia na shati.
Maskini Allah. Wewe acha tu kaka, kuchanganyikiwa kote huku. Yaani hata sielewi kama nimegeuzia nje ndani. Wewe acha tu kaka.
Basi poa, wewe endelea kumsubiri.
Shem, mbona siku hizi huonekani hata barabarani, dukani nikienda sikuoni. Vipi mwenzetu?
Shemeji yangu, kama unavyonijua, mimi ni mtu wa shamba sana. Nikiamka asubuhi niko shamba, narudi zangu jioni na tulia zangu nyumbani. Mimi kama unavyonijua sio mtu wa kutembea tembea sana.
Shamba ndo upendeze hivyo.
Uto na mafuta mafuta umekuwa toki nakwambia, ndo shamba sio kweli. Au kuna mshangazi umempata amekufungia ndani?
Shemeji, mshangazi tena? Mimi na mishangazi wapi kama? Eh? Mimi ni vile tu napenda kujifunza. Kwa sababu siku zote nakwambia hata kama huna hela, jipende, kuwa msafi. Kwa hiyo napenda mimi kujing'arisha, kupendeza hivi. Yaani ni kama misehemu ya starehe yangu.
Basi sawa shemeji, tuachane naye. Rafiki yako mpaka anakabwa, amepigwa, amepokonywa viatu. Wewe upo hapa hapa shemeji kijijini kweli?
Tena shemeji, hapo hapo kwenye pointi ya viatu hapo. Hapo hapo nashikilia hapo hapo. Yaani kuhusiana na hilo swala la viatu shemeji yangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Yaani sitokuficha kabisa. Iko hivi, mimi Tariki alinipigia simu akaniambia, bwana, mimi nimepigwa, nimekabwa, nimenyang'anywa viatu. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, hao vibaka wametokea wapi? Yaani kiukweli kwa upande wangu niliumia sana. Yaani zaidi ya sana. Kwa sababu kuzingatia Tariki mimi rafiki yangu, kwa hiyo swala lake yeye ni sawa na swala langu. Mimi nikawaza nikasema, hapa itakuwa kuna sababu. Ukweli shemeji, mimi nilijisikia vibaya sana. Kwa sababu Tariki ni rafiki yangu wa muda mrefu, niliumia mno.
Kumbe hata kuwakiliana naye umewakiliana naye. Nimeshindwa hata kuja kumwangalia anaendeleaje. Labda amezulika je? Wewe upo tu huko umejitulia siku unakula chakula zinapita kabisa. Hivi kweli ni urafiki huo au urafiki una akili?
Lakini watu ni wabaya. Yaani hadi wanakuvua viatu mtu anakunyang'anya. Kweli jamani. Hiki kijiji sasa hivi naenda kuwa jehanamu itakuwa. Utashindwa kutembea kwa uhuru, afu ni mchana kweupe. Aisee, hiyo koni.
Haya, yalikuwa ni hayo tu basi.
Naona leo umeniita. Nahisi kama kuna jambo la msingi sana unataka kuniambia leo.
Ndio nimekuita hapa. Kuna jambo nataka kukuambia.
Jambo gani ile? Hebu niambie basi.
Mambo tunaendelesha kwa taratibu tu, hatuna haraka. Ila hivi wewe unawezaje Clever?
Ninawezaje nini sasa?
Unawezaje kutembea na dadangu mimi Shu?
Irene ananichekesha sana. Ni kweli natembea naye, sawa. Lakini natembea naye kwenda naye sokoni, kwenda naye shambani, kwenda naye kuchota maji, kurudi nyumbani, natembea naye shemeji yangu, tunajimwaya mwaya wote.
Unawezaje kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Dashu wakati unajua yule pale ni shemeji yako?
Ha? Mbona sina mahusiano yoyote kimapenzi na dada yako? Yule shemeji yangu ninamheshimu, mke wa blaza. Ninaanzaje mimi kumtafuta mke wa blaza hivi?
Mimi najua kitambo, kila siku nawaona nikasema labda mtaachana very soon tu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona utamu unakukolea, unajisahau kabisa, yani unaona kama umefika vile.
Hebu Irene nisikilize kwanza. Unajua hiki kijiji ni wanafiki wengi sana. Na isitoshe wewe ni mgeni umekuja juzi. Waya mambo umeyapata wapi? Ushawahi kuniona naye? Nani kakudanganya? Wewe umekalishwa chini umedanganywa ili mradi ukampe taarifa blaza wanigombanishe mimi, wanaona pale na faidi ninavyokaa. Wewe mambo yakakwambia nani? Mbona watu wanafiki sana?
Kwa hiyo na mimi mtoto mdogo, mi mjinga hivi, unafikiri mambo ya pale ndani mimi siyajui?
Irene, nisikilize kwanza. Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu kiukweli. Namheshimu shemeji yangu kwa sababu ni mke wa kaka yangu.
Hebu acha ujinga wewe. Sikiliza sasa nikwambie. Mimi sio mara moja wala mara mbili kuwaona nyie watu. Nawaona sana, nimenyamaza lakini nafsi yangu inaniuma. Unavyomfanyia kaka yako sio vizuri. Yule ni kaka yako wa damu, unawezaje kumfanyia unyama kama huo? Mtu anayekulisha, anakupa chakula wewe, unakula unashiba, unaishi kwake kwa amani, unanenepa kama hivyo, ona ulivyonawiri. Afu leo hii unatembea na shemeji yako kweli? Unatembea na mke wake. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Sasa sikiliza nikwambie, fanya ufanyavyo, fanya juu chini,
Achana na dada Shu mara moja kabla shemeji mambo hajamfikia, la sivyo atakuponza, utaukosa ugali, utakosa sehemu ya kuishi, maisha mazuri unayoyaishi sasa hivi utakosa, hautanawili, sijui utaenda wapi. Wewe jisahau, nogewa na mapenzi ya shemeji yako, ila mi nakupa onyo, sina mengi, ni hayo tu, kaa uyafikirie.
Kuna mambo sasa hivi yanaenda kuharibika. Imekuwaje mpaka amejua huyu?
Shem,
Niambie shemeji.
za saizi?
Salama kwema?
Kwema shemeji, naona umepumzika.
Bwana, nipo nafanya fanya vikazi kidogo hapa.
Dada yuko wapi?
Dadako ametoka muda mrefu kidogo, aliniambia naenda kwa Mama Amina.
Ah, yule mdogo wako wa kiume?
Yule naye ametoka asubuhi sana hapa, ameelekea shamba.
Shemeji, unaweza kuniruhusu nikae hapo?
Unaweza. Njoo tu kae, hamna shida.
Sawa shemu. Asante shemeji kwa kunikaribisha nikae karibu yako. Sasa shemeji, na jambo nataka nikuambie.
Hamna shida shemeji, wewe unaweza tu kuzungumza na uzuri umenikuta hamna hata kazi ya maana ninayoifanya. Kwa hiyo unaweza tu kuongea.
Sawa shemeji, natumai hutochukizwa na hili jambo na natumai utanipa majibu ya kuniridhisha. Shemeji, shemeji nakupenda.
Wewe hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe? Huu utani gani unaleta hapa? Huu utani sio mzuri. Yaani sio mzuri hata kidogo. Acha mambo yako bwana.
Hamna shemeji, niko serious. Halafu pia sisi kwetu mtu kushare mtu na dada yake mume mmoja sio jambo baya, ni jambo tu la kawaida shemeji. Au nyinyi huku kwenu vipi?
Hivi wewe Nancy, hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Unajua wakati unaanza nilikuwa najaribu kukusikiliza katika mazingira fulani hivi ya utani utani, lakini kadri unavyozidi kuongea nazidi kukuelewa kwamba hili jambo unamaanisha. Wewe mimi sio mjinga kiasi hicho ujue. Yaani sio mjinga kiasi hicho, sitaki kabisa ujinga. Kama kwenu nyinyi haya mambo ni ya kawaida, basi mimi kwangu sio jambo la kawaida hili jambo.
Hamna shemeji, usijali bwana. Usijali shemeji yangu, nitakupa mapenzi ya dhati. Nitakupa vitu ambavyo hujawahi kupatiwa hata siku moja. Hata dadangu hajawahi kukupa vitu kama hivyo. Si unajua mimi mtoto wa mjini shemeji. Hebu usichezee hiyo nafasi basi. Kwani unanionaje?
We bwana we. Sitaki mimi hiyo mambo. Sitaki. Yaani tuheshimiane. Tuheshimiane kama mtu na shemeji yake. Alafu mimi sio kama wanaume wako mjini sijui. Yaani kwamba gusa unase, hapana. Mimi mtu na misimamo yangu na naheshimu ndoa yangu na hapa kijijini naheshimika sana. Kwa hiyo mimi sio mrahisi mrahisi kama unavyofikiria hivyo. Sitaki. Yaani kuanzia leo, hiyo mwanzo na mwisho ujinga wako kuniambia. Na kama ningejua ndio ujinga unataka kuniambia basi ningekufukuza.
Shemeji, acha kutoa sauti basi, atasikia dada. Alafu hilo ni swala la kawaida tu. Bwana shemeji bwana, fanya hivyo.
Leo nilikutana na yule mwanamke wa shamba boy.
We Unamaanisha mke wake na Tariki?
Ndiyo.
Ikawaje?
Sikufanikiwa kumwambia chochote. Maana yule dada anaonekana ni mpole sana na ni mstaarabu.
Na Irene hapo ndo navyoniangushaga. Kwa hiyo mimi na wewe tumepanga mipango vizuri sana. Nikakwambia mwambie ukweli. Au wewe unamtaka Tariki?
Mtu anashindwa kunipa hata 2000 mimi nimtake. Yes, nimtake.
Sasa na wewe. Sasa kwa nini hujamwambia sasa? Unajua yani yule kumwambia mimi kidogo nafasi yangu inakuwa rahisi. Nani hapo tayari ushanivunja moyo.
Lakini hata hivyo nimeogopa kuharibu ndoa ya watu. Nisije nikamwambia kwa uzuri tu, lakini akanichukulia tofauti.
Ni sawa, lakini mimi naona bado hujasaidia tatizo. Mfate, mwambie, au wewe hutaki hela yako?
Nataka.
Sasa kama unaitaka hiyo hela, nenda kamalize hili tatizo. Mimi naamini yule mwanamke mwelewa sana. Yaani ukimwambia tu kila kitu kinaisha na hela yako utapata. Unatakiwa uishi kama mwanajeshi Irene. Maana siku zote nakwambia mwanajeshi achagui uwanja wa vita. Popote pale vita vinavyoanza, mwanajeshi anashika silaha, anaenda kujitetea. Sasa wewe mwanajeshi gani rafiki yangu? Umeniboa bwana. Poa bwana, wewe jitahidi, mfate, mwambie. Maisha mengine yaendelee.
Ila hofu yangu kubwa ni kuharibu ndoa za watu.
Sasa si unajua tena Irene mwenzako na hasira kidogo, alafu taka kidogo kazi poze poze, si unajua tukasugue kidogo msindaba.
Kwanza leo hujaniletea chochote? Au hujaniletea umbea, habari mpya mpya huna. Sasa unataka nikupeje hapa? Ukitaka mchezo ni pozi. Kwanza nishachoka kula mlenda nyumbani.
Si ofa tu siku moja moja na Irene.
Aka, leo sina hata cha ofa. Nipoze maana mlenda unanichosha.
Hamna shida ya kupata tu samaki wa kulumagia utapata tu. Ili mradi kidogo nipunguze hasira maana zimenizidi.
Wewe tena. Haya sawa.
Watoto wa mjomba, watoto wa mjomba.
Kaka.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Yaani sikuamini hata kidogo kama wewe unaweza ukafanya michezo ya kipuuzi kama ile. Hivi wewe kunizunguka mimi? Mimi nimekaa kila siku nahangaika. Napata vipi dawa niweze kujitibu mimi nirudishe heshima kwenye ndoa yangu? Wewe unakaa unaniwekea vizuizi, unaniwekea vizuizi, nakaa nahangaika kweli? Wewe
Kaka, mimi nisikilize kwa makini bwana. Unajua vizuri mimi ndugu yako. Kwa jinsi nilivyo mimi na wewe, siwezi leo hii kumchukua maneno yako wewe nikampelekea mtoto wa kike au kumpanga kidesign ya aina yoyote ili iweje?
Kwa taarifa yako bwana, yule binti alinifuata na akanipanga yote ambayo mlikaa huko mkayapanga kwa siri siri, akanipanga 1 2 3 kwamba bwana wewe unavyonitongoza mimi nisikubalie, yaani anizungushe zungushe anilielie vihela vyangu. Wewe mwenyewe unajua sasa hivi maisha yangu yako magumu kaka. Wewe kunifanya mimi hivyo? Mimi nahangaika kila siku, napona vipi ile tatizo langu? Lakini kumbe wewe ndio unang'ata huku unapuliza. Mimi nakaa bwana nateseka. Nawaza nampata vipi yule binti ili mradi nikatesti mitambo yangu nione kama kweli yuko imara. Kumbe wewe ndugu yangu unanizunguka.
Hebu nisikilize kwa makini. Yule mtoto wa kike tu. Inawezekana hayo maneno ameyapanga lengo kutugombanisha mimi na wewe. Mimi nakuheshimu na pia nakujali kama kakaangu. Nadhani kufanya vitu kama hivyo.
Katika watu ambao huwa wapuuzii maneno ya watu, maneno yoyote yale ambayo mimi naletewa, basi ni mimi. Mimi sipuuzii neno la mtu kaka. Yaani mtu yote anapopata taarifa yoyote kunihusu mimi, anavyokuja kuniletea, basi mimi sasa nakaa naanza kuchunguza, nijue je, lile jambo ni kweli ama si kweli. Kama ni kweli, basi lazima nitalichukulia hatua. Ndugu yangu, niko nalifuatilia hili jambo kwa kina sana. Kama nikifanya uchunguzi wangu nikagundua kwamba wewe unanizunguka, aya kaka, nitakufanyia kitu ambacho hutoamini. Yaani hutoamini kama ndo mimi huyu ambaye kila siku nilikuwa nakuja kwako wewe naomba msaada. Yaani inamaanisha hivi, wewe ndio utageuka kuomba msaada kwangu. Yaani hutoamini ndugu yangu. Ili jambo sijapendezwa nalo hata kidogo. Yaani nikuhakikishie sijapendezwa nalo hata kidogo.
Kaka. Kaka. Ina maana Huyu mwanamke amemwambia kila kitu. Sawa sawa. Sasa ndo kwanza picha inaanza.
Ndugu yangu, kama nilivyokuelekeza tu, haya ndo makazi yangu mapya. Kwa sasa hivi mimi hili ndo eneo langu.
Hongera sana kaka. Na nyumba nzuri, nyumba kubwa. Uje kwa hapa kijijini, ukishakuwa nyumba kubwa kama hii, watu wanakuogopa kwa sababu inaonekana wewe ndio una nyumba hapa kijijini. Nyumba yako nzuri kakangu. Hiyo sio siri. Umejitahidi. Yaani umejitahidi sana. Nze na Mwiva amekulia kwenye mazingira ambayo mazuri sana. Vipi unaona nguo za nani hapa ndani kuna shemeji au?
Bwana, mimi hizi nguo nimezikuta toka nihamia hapa, nimezikuta zikako hapa. Mimi na mwanamke wapi na wapi? Mimi ni bachelor bwana. Sina maisha ya kuoa sasa hivi.
Bwana nilishtuka nilipoona hizi nguo nikaja ai ndugu yangu tayari kashavuta jiko muda.
Tena ulivyomtaja mwanamke hapo sasa nimeshakumbuka. Nilikutana na shemeji. Yaani namaanisha mkeo wewe. Na akaniambia kuwa alienda kwa mwenyekiti na swala aliloniambia ni kwamba wewe bwana ulienda kwake ukamwambia kama ulikabwa. Ulikabwa, ulipigwa na ukanyang'anywa na viatu. Ndugu yangu, hayo maswala yatoka lini wewe unakabwa? Lini?
Kwa wewe ukamweleza vipi?
Sasa yeye alianza kwa kunilaumu. Alinilaumu sana na akasema unapata matatizo mimi sijui. Sasa nikachakata, rafiki unajua mwenye mimi ni mzee wa mafe. Nikapiga mahesabu ya haraka haraka. Nikamwambia bwana, mimi mume wako alinipigia simu. Akaniambia kama kweli amekabwa. Mimi nikampa pole, lakini kidogo nikajifanya nimeshangaa shangaa pale ili mradi tu asinishtukie.
Hongera sana ndugu yangu, kweli nakupongeza. Kwa hiyo hujamwambia mimi kilichonikuta kule?
Kaka, naanzaje kufungua kodi? Mimi sikumwambia chochote.
Hapo tu mimi nakupendaga ndugu yangu. Maana ungemwambia kama nimefumaniwa kule mwanamke. Ai, he. Hongera sana ndugu yangu.
Kwenye hilo kaka, usiwe na wasiwasi. Mimi siwezi kufungua kodi. Siwezi kumwambia chochote na hatojua. Yaani kuhusiana na swala la mimi kuficha siri, hata usiwaze.
Shemeji, yani ukweli kwamba mumeo kuna vitu ashaanza kuhisi tayari, kwa sababu kuna mipango ambayo nilishaandaa tayari, lakini mumeo akaja paka kwangu na akaanza kuongea vitu tofauti tofauti tofauti. Unaona, nikashajua kabisa huyu mtu atakuwa ashaanza kuvihisi. Sasa basi, shemeji yangu, nakuomba tafadhali, hii mishe yetu inaelekea kufeli.
Mkalamba, huo ni wasiwasi wako. Mume wangu mimi hawezi kujua chochote. Yule ni mjinga kama wajinga wengine. Ameshtukiaje kirahisi hivyo?
Sawa, lakini mimi nakuomba shemeji yangu, ninakuomba sana, mchunguze mumeo vizuri, mchunguze mumeo vizuri. Siku yoyote hili jambo linaweza likabumburuka.
Amna, hawezi kuhisi chochote kile. Mimi si ndo naishi naye ndani ya nyumba na mimi ndo namjua vizuri. Ingekuwa kuna kitu chochote anahisi au kuna dalili zozote, mimi ningejua mapema. Wasiwasi wako tu, kikubwa kuwa makini, hii siri iendelee kuwa siri. Sijui unanielewa?